Oh, 1 2 1 2, alright. Maridadi apozi santa sana kabisa. Wana State Production na wana Justice System Films Production wakishirikiana na wanawashosho Wanjoka Pictures Presentation wanakuletea kivumbi kilichoundwa kikaundika. Ndugu brother, inayo utaweza kuipenda. Shakahola Massacre sehemu ni ya 4. Brother Kipi, ndugu videmu, wapenzi watazamaji, kama hujakaa fiti, kaa fiti, macho kwenye runinga, wasiwasi kwenye kiti. Aha. Na kama uko na unyambo mpenzi mtazamaji, usifungilie. Aha. Na ikiwa ni kwenye ruti za introduction na kupeleka moja kwa moja mpaka upande wa Kenya, Mavueni, Kilifi County. Aha. Kwenye sehemu ya tatu tuliwachia gaidi wa magaidi Esiodesha akiwa ameachiliwa kwa kukosa evidence ya kumlink na mauaji ya Shakahola Massacre na kumlink na magaidi juu ya magaidi Wang Tao King anayefahamika kama Paul Mackenzie. Saling wetu mtoto wa mama KK alikula kiapo na jembe tesh wake kukabiliana na hili gaidi sugu. Aha, baada ya kitengo cha Secret Squad Operation ikiongozwa na mtoto wa mama KK walipata hili jimbi titu Eziodeshe halijakuwa likilipa attacks makosha. Kusema kweli hili jitu ni hatari sana. Baada ya basement za kwake kulipuliwa na kufungwa, liliweza kuzifungua tena. Aha. KK alituma makarau kwenda kufunga hizi mabasement za kigaidi, lakini wapi walipatana na mashinale wa mashinale wa kuripwa Omari na Ombeta ambao waliwapiga na kuwatoa Chilalu teketeke Tao Hamsa Kibera. KK aka Kithure Kindiki alijam na kufunga na kulipua basement la ili jangili kule Bungoma na kuweza kufriza akaunti za hili jangili for 30 days makosha. Hili jangili juu ya connection likafanya zikuwe frozen for 14 days, ikafanya KK kupambana na hili jangili kwa hari na mari. Aha. Wapenzi watazamaji, kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na waliotuandalia sehemu ya 4 walituonyesha kuna uwezekano wa sehemu ya 5. Ni baada ya hili jangili kuona KK ataweza kumaliza, lilichukua hatua kusafiri hadi Nairobi kwenda kumuona master wake Wang Changri, Pastor Pius Muiru. Aha.